Ndugu waandishi wa habari, safi hapa mjini. Mji wetu kwa sasa umekuwa si msafi. Moja ya sababu ya mji kutokuwa msafi ni kutokuwa na wafanya usafi kwenye mitaa yetu. Lakini hao wafanya usafi hata wakiwepo, bado eneo la kwenda kutupa uchafu ni tatizo. Lakini nimekuwa nikisikia kwenye mikutano mbalimbali, lakini nimekuwa nikiona kwenye maandiko mbalimbali ya mbunge, amekuwa akisema amejenga na ametengeneza dampo la kisasa. Waandishi wa habari, mkitoka hapa nendeni dampo. Dampo lina hali mbaya, na hilo dampo mkurugenzi, mwenyekiti wa halmashauri, mbunge, hawa wote wamekuwa wakijigamba kwamba wana dampo la kisasa. Hasa mbunge amekuwa akiandika na kwenye bango lake, nafikiri hata mkienda pale ofisini kwake mtalikuta eneo la dampo, vitu alivyovitekeleza. Moja ya jambo alilotekeleza ni dampo la kisasa na ameweka tiki. Mkitoka hapa nendeni mtembelee dampo mlione lina hali mbaya. Na barabara hii hii mnayoizungumzia ya kupita Nkende Sekondari, Nkende Kinyambi, kupita Jeshini, kupita Mtomori, kupita maeneo ya miti ya riziki mpaka kuelekea dampo, barabara hii ni chafu sana. Mpaka dampo lenyewe nimetembelea huko, nimeliona hilo dampo. Kwa hiyo mbunge anapodanganya watu kwenye mikutano kwamba ametengeneza dampo la kisasa na anaweka maandiko mbalimbali kwamba ametengeneza dampo la kisasa, nendeni mkamuulize hapo ofisini amekaa anafanya nini? Mbona maeneo mengi hatembelei kuangalia? Wanasiasa wanapita wanasema wametekeleza, na yeye anasapoti akiwa amekaa ofisini. Nendeni mkamuulize mkurugenzi na wanaohusika wengine kwamba jambo hili limeendeleaje. Lakini hili kubwa zaidi, dampo, muulizeni mbunge kwa sababu linamuhusu. Amekuwa akidanganya wananchi kwenye mikutano kwamba ametekeleza kutengeneza dampo la kisasa. Mkitaka picha nitawaonyesha, ninazo, nimetembelea mwenyewe dampo, nimeliona tayari.
Hapa nipo
Barabara inayoingia dampo, gari la halmashauri limeziba, hakuna mtu anaweza kuingia huko.
mji wa Tarime, eneo la dampo.
Kwa hiyo nendeni mkaangalie jambo hili na muone namna Watanzania wanavyohangaika, na mkipita mtaani mtaona namna uchafu ulivyorundikana kila sehemu. Sasa kuna uchafu umewekwa.
Hapa
Mkipita maeneo hayo mtaona, na mkipita hata eneo la kwenda dampo mtaona.
ambayo dampo ambayo ni
Kwa hiyo ili Watanzania na watu wengine wasije wakaugua kwa kipindupindu kama ambavyo ilivyotokea hapa nyuma ugonjwa wa mlipuko, na hawakusema ni ugonjwa gani, wakaishia tu ni ugonjwa wa mlipuko, baada ya kuwaambia watu ni ugonjwa gani, wakaishia hapo.
sasa umemwaga kwenye barabara
Na mimi naishia hapo hapo, wasije wakaugua magonjwa ya mlipuko, ili watu wetu wawe salama salimini kutokana na magonjwa ya milipuko ambayo yanaweza kutokea katika mji wetu.
hii hapa Kende
Lakini ukizingatia kwa sasa mvua zinanyesha, kutokea ugonjwa wa mlipuko ni rahisi sana, lakini uchafu huu unaenda kwenye vyanzo vya maji.
yaone haya saidia, hauna watu
Kwa hiyo mamlaka ziweze kuangalia hayo.
kwa maana.
Jibu swali hili, milioni 20 haziwezi kujenga dampo la kisasa. Hata dampo la kawaida tu haziwezi, hata kama zilitengwa. Waliotenga fedha hizo hawakutafakari vizuri kwenye utengaji wa hizo fedha. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, kwenye dampo hilo la kisasa kujengwa, ulikuwa ni mradi mkubwa ambao ulikuwa ni mradi wa World Bank. Walituita wadau wa maendeleo, wakatuambia dampo hivi karibuni litatengenezwa, na Mbunge wetu akazunguka mjini akatuelezea, akaitisha mikutano na akaambia watu tayari ameshatekeleza mradi huo, na akaweka tiki kwenye mabango yake kwamba dampo limeisha kamilika. Nendeni mkamuulize mbunge. Mimi mkiniuliza hayo majibu sina, yeye ndo ana majibu. Kwa nini dampo la kisasa halipo? Sasa mimi utaniuliza niko kwenye mamlaka? Mimi nipo kwa kuwasemea wananchi kwamba miradi inayozungumzwa na wahusika wanazungumza na wanaweka kwenye makaratasi, kwenye utekelezaji haipo. Nenda umuulize mbunge dampo la kisasa liko wapi, sio mimi. Na nenda umuulize hao waliokuahidi hilo dampo la kisasa wapo ama wameisha kufa? Kwa hiyo hilo litakuwa la kwake.